Bwana, leo tunaanzia na Mahiri. Mahiri mawazo mengi, kukataliwa, amekataliwa na bidada Asia ambaye kwa amemtongoza, afu Asia akamchomolia. Sasa akiwepo zake hapa ba anapata moja mbili tatu, bidada Zua akamtumia message, habari kipenzi, story moja fulani mbili tatu fulani hivi za kimaba maba ambazo bwana mkubwa sasa akaingia mkenge, afu mkenge alioingia sasa akamtumia hadi na picha bidada eneo ambalo yupo. Sasa bidada kujua eneo ambalo yupo bwana mkubwa Mahiri, akafahamu kabisa huyu yuko kwenye hoteli ambayo yeye mwenyewe bidada Zua yupo, akamwambia njoo chumba namba 306. Bwana mkubwa akafika paka chumba kile cha bidada Zua. Kufika pale bidada Zua akutaka kumchelewesha, akamkaribisha mpaka ndani. Kumkaribisha mpaka ndani, bwana mkubwa Mahir akaa akiulizwa maswali, yeye anasikia nyenze nyenze kwa sababu ameshalewa, afu ameanza kunywa muda mrefu kinoma noma. Sasa mwisho wa siku bwana mkubwa pombe zikampeleka, wakabidi wamalizane. Mpaka chini. Sasa bidada Asia anaamka asubuhi nyumbani kwake anajikuta yuko peke yake, Mahiri hayupo. Mwanaambia mama yuko wapi baba? Mbea baba yako hajarudi. Vipi naye Ugur yuko wapi? Mbea Ugur ameenda kulala na bibi, yani mama yake na Mahiri. Sasa upande wa pili Mahiri sasa anaamka pembezoni ya bidada Zua. Bwana mkubwa sana bida anataka kuamka nyata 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 bila kusumbua bidada Zuhura ambaye kwa amelala. Sasa Zuhura ambaye habari za saizi mpenzi. Story moja mbili tatu. Sasa mpenzi, mimi na wewe watu wazima, haina haja kutongozana kufanya hivi. Sasa mimi na wewe inabidi tufanye mambo yetu yaeleweke. Tushavuana nguo, tushakulana. Kwa nakutakia tu kikao chema ambacho kinaanza saa 5. Sasa upande wa pili bidada Helen pamoja bwana mkubwa Kema wanakuja kwa tuhuma kutoka kwa bibi ambaye amesema ameibiwa chini yake. Kwa hiyo anaamua sasa kwenda kufanya uchunguzi kwenye chumba cha CCTV camera. Upande wa pili nako Nekmi anamuingiza tena bidada ili hadi mtoto wa Zahidi kwenye mkenge wa kusema kwamba ana pesa nyingi afu kwake shida ndogo ndogo hakuna. Sasa bidada anaanza kumuuliza hivi, lile gari kuja nalo la kukodisha? Anambia ndio. Kwani ndogo janja ameona wivu au nini nini? Akamwambia achana basi tuendelee kufanya zetu mazoezi. Sasa bwana mkubwa Kema katika ile kufuatilia fuatilia kwenye chumba cha CCTV camera akapata kumuona bwana mkubwa Mahiri ameingia kwenye chumba cha bidada Zua. Mbaya zaidi naye dada yake Helen akapata kushuhudia tukio lile. Mari mwenyewe sasa akabidi aende kumfuata Isa Tombewa kikao saa ngapi? Ambia kikao kinaanza saa 5. Basi mimi nikanywa chai kwanza. Sasa bidada Helen kwa hasira na jazba akamfuata Zua. Sasa kufuata Zua akamwambia, "Ule ulikuwa unakulana kakangu?" Yaani Zua anajua kila kitu. Zua alifokewa. Fokewa na Helen, unakulaje kakangu? Tena mwanamke ana mtoto. Sasa bidada Zua akamwambia sikiliza, tulia tulia. Ule Asiye na kakako hawajafunga ndoa yoyote. Kema na akabidi ingilie kati ili ajue ni kweli nini kinachoendelea. Bwana mkubwa akabidi atulize chini asikilize story nayo endelee. Sasa upande wa pili Ugur naye anaota, msiondoke, msiniache jamani. Bibi, bibi msiondoke. Kuna nini mjukuu wangu? Niko hapa pembeni yako mjukuu wangu. Bibi, msini wameondoka ameniacha. Mjukuu wangu ni ndoto tu. Wameondoka amechukua na polisi ameniacha peke yangu. Sasa dogo janja Ugur akachomoa betri kwa maana ya kwamba akasema kwamba hivi wao wana pretend tu maisha. Mahiri sio baba yao, alafu wanatafutwa na mapolisi. Kwa hiyo ameota ndugu zake amechukua mapolisi afu amebaki peke yake. Sasa bibi yule alivyoambiwa tu vile akaanza kuunganisha doti ambako bidada Gusa alikuwa akilalamika akisema kwamba hivi Asiye na Nergis ni wauaji. Bibi yule baada ya kujua ukweli wote anabaki anadoa, ajui ni nani amwambie.